Nimesema kwa sababu ule mwanzilishi, ule chief ambaye alikuwa anauza mbuzi dunia hii mpaka Yesu arudi, alikuwa mzee Barngetuch na anatoka huko kwangu. Nikasema lazima nikuje tujaribu kuendeleza legacy ambaye watu wa Baringo na Kimalel mko nayo. So nimekuja na salamu ya kwa kaunti ya Nandi, mnazipokea? Hata nimeshangaa nyinyi, kumbe mko ndani ndani kuliko hata sisi huko. Na nataka nishukuru, nimeona mambo mazuri hapa na nimeshangaa, nilikuwa natarajia ndaona ndugu yangu hapa seneta wa hii dunia kuja utukaribishe, lakini ni kama mambo network hapa ni mbaya sana, lazima tuanze kujenga booster mingi, hii dunia ndio network ishike. Sasa tukuje tu support, na nataka niseme kama wakulima we have a unique opportunity to showcase. Nataka ni request governor hapa rafiki yangu Kiptis na the national government, let us try and make this Kimalel Goat Auction ikuwe active throughout the year, ndio hao wananchi waweze kupata maendeleo. Si ni namna hiyo? Isikuwe tu hii wakati ya sikukuu ya Christmas tukuje tu, lakini tuhakikishe wakulima wamepata haki yao. So nimekuja nichukue mbuzi, nafikiri ndaenda kusambaza kaunti ya Nandi ikuwe tamu. Tunataka ikuwe ile ndio tutume hata wafanyabiashara wa Kapsabet, wa Eldoret, wa Nairobi wakuje wanunue hapa mbuzi, waende wachinje nyama wauze, tuweze kupata pesa yetu. Si ni namna hiyo? Ya pili na ya mwisho nataka niseme tumeona mambo mingi ikiendelea katika taifa letu la Kenya. Mimi na Senate na kiongozi ya walio wengi hako hapa kule bunge la Seneti, ndugu yetu Murkomen, sisi tunatarajia hii BBI iweze ku strengthen devolution, na mambo ya devolution lazima ichungwe. Hatuwezi kuwa na amani Kenya hii ama ile handshake Bonoko ile iko, tunajua ile ya 2013, na sisi ni maskini. Ama nyinyi mko na pesa? Mko na pesa? Sasa sisi tunataka tuone kama ni ile mambo iko kwa BBI ile inaweza tengenezwa bunge itengenezwe, si ni namna hiyo? Ila hatuwezi tengeneza ingine, hata tunawachia Mungu, si lazima tumalize yote, utamaliza hii dunia. So nataka ile mambo ya BBI iko ndani tushughulikie, turahisishe, ikuwe rahisi, au wananchi wapate nafasi bora, hasa vijana na mambo ya devolution. Jana na
Ya kwamba msimamo wa watu wa Baringo County kwa ujumla, kwa wakubwa, kwa wadogo, msimamo yetu katika nchi ya Kenya mwaka wa 2022 tuko na mambo ya kura, na tumekuwa na rafiki moja kwa nchi hii. Ya kwanza ni Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya. Alitubariki akampatia Chelugui au waziri wa maji, akapatia Segor PS wetu wa irrigation, na mwisho wa wildlife. Tuko na managing directors wanne ama watano, various directors. Hiyo ni ishara ya urafiki yetu na Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto. Jambo la pili ni kwamba William Ruto, urafiki yetu na yeye si ya kuongea ya mdomo peke yake. For the last 7 continuous years, miaka 7 ya mambo ya auction hapa, viongozi wetu nitangaze kwamba William Ruto has faithfully continued to appear before us kwa mambo ya auction. Hata leo tunangojea, lakini tukiongea saa hii tangu asubuhi saa 2 amekuwa nje ya Kenya, hayuko hapa saa hii kwa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo kutofika hapa leo ni kwa sababu ya sababu kubwa kwamba ameenda ishara makubwa upande wa Tanzania, Uganda tafadhali. Na bado tunangojea akifika sawa sawa, asipofika sisi tuko tayari kuendelea na kazi tukiwa na viongozi wetu hapa. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba sisi tukisema ya kwamba 2022 tutapatia William Ruto kura, hatuchezi na tusemi kwa kusema tu, tuko na evidence ya kutosha in our 6 constituencies. Ametubariki katika kila sehemu.
Kwa hivyo viongozi wetu tunasema ya kwamba mkirudi nyumbani Nanok kwenda Turkana, msimamo ya Baringo ni hiyo na hiyo sehemu zingine.